Bro, kama kawaida.
Kama kaa unyama.
Naomba tuone katika michuano ya Ramadhan Stars League. Kipi ambacho kimekuvutia kuja hapa pengine?
Kitu ambacho
Kimekuvutia kuja katika michuano hii?
mchezo wa basket, lakini pia nature ya uandaaji wa mashindano yenyewe. Unajua main league ya basket wachezaji unakuta wako scattered, lakini leo unawaona wote kwa pamoja, unawaona kwenye timu moja. Kuna wachezaji unakuwa una wish kuwaona wakicheza timu moja, leo unabahatika kuona wakicheza timu moja. Yes.
Uko chama gani hapa pengine? Team Evans, Team Sudi Black ama timu gani?
Unajua timu Sudi Black na timu Evans wote wana timu ambazo zinaundwa na wachezaji ambao wanatoka timu mbalimbali. Alafu unakuta wachezaji au unakuta ni wachezaji ambao unawapenda kwenye michezo ya kawaida wakiwa kwenye timu zao. Kwa walivyounda timu moja, nashindwa nichague ya Sudi au nichague ya Evans, lakini Evans ana watu wengi ambao mimi ni washikaji zangu. Kwa hiyo technically nitaenda na timu Evans.
Ni mdau wa basket kwa muda mrefu. Pengine michuano hii ya Ramadhan Stars League, by the way ni michuano ya kwanza nadhani kwenye upande wa basket. Nadhani ina afya gani kwenye mpira wa kikapu? Ina afya gani kwenye mpira wa kikapu michuano hii ya Ramadhani?
Ina afya gani? Kipindi cha Ramadhani huwa ni kipindi cha kufunga na kujitafakari mambo mengi. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu warudi kwenye nature ni sports. Sports ina connect wewe technically unapofanya mazoezi mwili wako unakuja unarudi kuwa naturally. Ina maana hata vile unajua kuna wengine wanashinda tu na njaa mchana, usiku wanakula sana, alafu wanalala, maisha bado ni yale yale, mbadilisha tu usiku wa mchana. Lakini ukienda kwenye sports ni kwamba baada ya kufunga unafanya mazoezi, unaongeza pia fitness ya akili, lakini pia na emotionally. Mtu anayecheza pale bro, huwezi kumwambia kitu chochote kikamdistract. Anabaki kwenye game, ina maana emotionally anakuwa stable. Yes, mimi naona nina afya sana kubwa.
Cha kuzungumza pengine na wadau wa basket mara baada ya kushuhudia michuano hii.
Ni kuwashukuru, wanachokifanya hichi kwa Tanzania ni kikubwa sana. Waendelee kushikilia hapo, juhudi ziongezeke zaidi, wa localize mchezo uwe wa Tanzania wote, ufike kwa Waswahili, watu wa kawaida kabisa. Inawezekana tukafanya mambo makubwa sana kwenye basket.
Nikushukuru Koi.
Bwana, asante sana.
Asante sana.